Kwa sababu viko vitu vya msingi ambavyo watu wanavitaka, viko vitu vya msingi ambavyo watu wanavitaka. Sasa wewe kila kitu bei juu, chakula bei juu, sijui nini, na haya yote ndio yanaenda kusababisha siku moja wananchi watawatoa kinguvu. Kikwete aliwaambia msitegemee polisi watawabeba kila siku. Hawakumsikia, au wanafikiri neno likisemwa leo linatekelezeka kesho. Mambo haya yanajijenga kwenye mioyo ya wananchi, wananchi hawako happy. Na bahati mbaya mawaziri hawa kina kuanzia waziri wa sijui wa umeme, sijui waziri wa tozo, sijui waziri wa nini, badala ya kumsaidia rais ili wakubalike, wao wanageuka kuwa wapambe na kumpetipeti, mama hivi, mama vile, mama ndio yeye, mama anaupiga mwingi, mama kilikwenda, mama kilikwenda hivi. Wanampotosha, wanampotosha, na wao wanajua kwamba wanampotosha, lakini wanachojivunia nini? Wanajivunia polisi. Sasa polisi kwa mfano pale Mbeya mjini tukipiga haraka haraka polisi hawafiki hata 200, lakini wapiga kura zaidi ya 200,000. Kwa hiyo pale Mbeya mjini, yani watu 1,000 2,000 tu akiamua kupiga mtiti kukomaa kulinda kura, CCM hawatoboi. Magufuli alitutime. Watu wanasema mbona mkufanya hivyo 2020? 2020 alitufanyia timing mbaya sana Magufuli. Alifanya kitu ambacho yani sio cha kawaida, na ndio maana hata Mungu akaona aingilie kati, akaona huyu kiboko, huyu hapana. Kwa sababu yani haina maelezo. Yani uchaguzi wa 2020 ulifika sehemu mtu unajisikia aibu ukiwa na wageni wa nchi zingine kusema wewe ni Mtanzania, kwa sababu yaliyofanyika na serikali ya Tanzania wakati ule. Mtu ulikuwa unajisikia aibu kabisa kujulikana kama wewe ni Mtanzania. Kwa hiyo tunawaambia kwamba haya virungu vya polisi sijui nini hivi vina mwisho. Njaa ikibana sana virungu hivyo wananchi hawatavisikia. Utapigwa mtiti na polisi hawa. Unajua unapigwa mtiti mpaka polisi anaenda kuchochoroni, anavua nani, anavua uniform, anatoka na bukta ili msimjue kama polisi. Ndio kitakachoenda kutokea.